Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ni kwa mara ya kwanza tumeonana na hata kwenye ndoto hatujawahi kuonana. Naitwa Lackson Tungaraza, ni mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti na pia ni mwaka wa 4 software engineering, lakini pia kwa eneo jingine ni mjasiriamali, lakini sijaja hapa kwa ajili ya ujasiriamali, lakini pia ni mwandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vitu vingine tutaviongelea huko mbeleni siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu sidhani kama kuna mtu hapa anatamani kudisco sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikiamini kabisa kwamba tutakuwa pamoja kwenye safari ndefu ya humu ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwanza kabisa nikiangalia nyuso za wengi mahali hapa, inaonyesha kabisa wengi hapa wana ukuu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikisema kwamba una ukuu ndani yako, alafu naona umeweka sura ya kinyonge, nashangaa ni ukuu wa namna gani ambao wewe unautafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Au idadi kubwa ya watu huko wametoka JKT. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi mmetoka JKT. Bado mna zile sura za kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa muda tu zitakuja zipotee, maana ndani ya Kristo Yesu tuna furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu pia kitu kingine nakupongeza sana kwa kuchaguliwa kuja UDOM hasa informatics. Jipigie makofi kwa hilo. Ni jambo kubwa sana na ni zuri sana. Naamini kabisa ya kwamba ukikaa mahali hapo ukatulia ndani ya Mungu na kwenye mazingira, ninaamini kabisa ya kwamba tunapoimba kwamba Mungu aibariki Afrika, ninaamini kabisa ya kwamba na wewe utakuwa mmoja wa baraka Afrika. Na pia tunapoimba kwamba Mungu aibariki Tanzania, ninaamini kabisa uko mahali hapa kwa ajili ya Tanzania, uko mahali hapa kwa ajili ya Afrika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sidhani kama uko mahali hapa unajiwazia tu wewe mwenyewe. Na kama umekuja mahali hapa kwa ajili ya kujiwazia tu wewe mwenyewe na maisha yako wewe mwenyewe, basi ni jambo la hasara sana kuimba huo wimbo wa taifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Pia jambo jingine ni kwamba ulipofika kwenye haya mazingira kuna mambo mengi sana ambayo kama katibu pale Sajigu ameongea mahali hapa. Kuna mambo mengi sana mahali hapa. Inawezekana ukaanza sasa hivi ya kwamba kujilaumu kwa nini umefika informatics. Labda ulikuwa hujapangilia kwenye priority zako, ulikuwa hujapenda uje UDOM au ulikuwa hujapenda uchaguliwe kwenye kozi ambayo umechaguliwa ama kwenye block ambayo ulikuwa unaishi. Lakini hicho kitu ni cha kawaida sana kwenye maisha ya mwanadamu. Hasa pale unapokuwa unapanga kitu afu kisije kama ulivyokuwa unatarajia. Maandiko yanasema kwamba kitu kikichelewa moyo huugua. Hata mimi wakati nafanya usajili wa vyuo sikutarajia kama nitakuja UDOM. Yaani sikuiwekea UDOM priority ya kwanza. Na vilivyosababisha ikawa hivyo, moja ni kwa sababu ya influence ya watu ambao nilikuwa nao. Yaani watu ambao tulizunguka nao, tukawa tunashare nao ideas mbalimbali kuhusiana na kuja vyuoni. Kwa hiyo mara nyingi tukawa tunashauriana kuchagua telecom engineering kwa sababu wakati huo ilikuwa inasifika sana. Ukisema kwamba mimi ni telecom engineer, kiasi fulani hadhi yako kwa watu inasikika sikika. Kwa hiyo na sisi nao kwa sababu ya advance tulikuwa tunafikiria basi telecom engineering. Na pia tukasikia petroleum engineering. Tukasikia kabisa ya kwamba hii ndio iko kwenye market kabisa, na sasa hivi wanavumbua mitambo mingi sana ya gesi hapa Tanzania. Kwa hiyo tukichukua hiyo petroleum engineering, basi ile wanaanza tu kufungua, wanaanza kufanya kazi, sisi ndio tunaanza. Kwa hiyo tulijiwekea mikakati mingi sana. Lakini pia baba yangu ni daktari. Sasa kwa pale nyumbani sana nilikuwa nikikaa pale dukani najishughulisha sana na masuala ya dawa, kuuza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwa muda ulivyokuwa unazidi kwenda, pia ndani yangu shauku ya kuwa famasia nayo ikaanza kuinuka ndani yangu. Kwa hiyo nikaanza tena kutamani Kuwa pharmacist. Na yale ambayo nilikuwa nasikia baba anaongea kuhusiana na mambo ya famasia na marafiki zake. Kwa hiyo na mimi nikatamani niwepo kwenye idara ya afya. Sasa nilipo pia sikia kwamba idara ya afya na hela pia ziko juu juu. Unajua pia ukiwa pharmacist afu umeshikilia kama mkoa au kwa wilaya, dawa zinapitia kwako. Kwa kuna namna fulani tu hivi utakuwa tofauti. Hautakuwa kama watu wengine. Kwa hiyo na mimi nikaanza kufikiria vitu kama hivyo. Kwa licha ya PCM niliyokuwa nimesoma, nilivyofaulu wakati nimechaguliwa sasa kuja UDOM, ndani yangu nikaanza kusikia huzuni kwa sababu nimechaguliwa software engineering na afu nilikuwa siifahamu. Na mtu ambaye alisikia kwamba nimechaguliwa software engineering akaanza kunipondea, ambaye nilikuwa naye. Akaanza kunipondea, hayo mambo ya kompyuta, makompyuta kila mtu anayo, anajua kutumia. Sasa wewe unaenda kufanya nini huko? Alafu sehemu yenyewe Dodoma, kukavu vile, kumekauka vile, wewe unaenda kufanya vitu gani huko? Kwa ndani yangu nao nikahisi huzuni, nikaanza kufanya mchakato wa kuanza kutafuta vyuo vingine, hasa ili nipate sehemu ili niende kusomea ufamasisti, kuwa famasia. Kwa hiyo nikajaribu, nikatuma Muhimbili, nikatuma Bugando, nikatuma na vyuo vingine, nikasubiri. Subiri, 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 wapi nikatemwa. Wakasema kwamba hatuwezi tukamchukua mtu wa PCM kwa sababu kwenye mambo ya famasia biology itahusika sana, kwa hiyo anaweza akapata shida sana. Lakini ndani yangu nikawa bado nina shauku tuendelee tena kutafuta vyuo, tuendelee, tuendelee, lakini bado issue ikawa inagoma. Baadaye nikaamua tu nije huku kwa sababu nilipewa option ya mwisho ya kwamba UDOM inaweza ikapatikana, lakini utaenda uanze diploma. Nikasema siwezi nikapoteza miaka yangu miwili tena nikaanza diploma. Kwa hiyo nikairisha, nikasema basi nitakuja huku, hiyo motivation nyingine nitajua tu huko huko mbele ya safari. Kwa hiyo nikaingia kwenye huu uwanja huu wa kivita wa mahali hapa nikiwa sifahamu software engineering kwa undani zaidi na uhusiano na mambo gani. Kama vile ambavyo inawezekana wewe leo umechaguliwa kwa hiyo kozi na ufahamu kwa undani, umeona tu ni bora nije kuliko kukaa mwaka mwingine nyumbani nikasubiria. Ukaona tu ya kwamba uje hapa ili liwalo na liwe, miaka iende, umalize urudi nyumbani. Utavifahamu vitu vingine. Sasa ndivyo ambavyo na mimi nilikuja mahali hapa. Kwa si kwamba wewe ni mwanga wa kwanza, hamna. Kuna wengine waliotangulia isipokuwa hawakujitangaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama umekuja mahali hapa na umechaguliwa kwenye hilo eneo, ukijikita mahali hapa, kwa sababu mazingira yanapokuwa yanabadilika, utakapokuwa ukibadilishiwa mazingira na vitu pia kwenye ulimwengu wa roho vinabadilika. Mfano mzuri ni Ibrahimu. Ibrahimu alipobadilishiwa mazingira, alipobadilishiwa location, na vitu kwenye maisha yake vilibadilika. Maandiko yanasema kwamba alibarikiwa, jina lake likakuzwa na akafanywa pia kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo ulipoondoka mahali huko ulipokuwa na ukaletwa mahali hapa UDOM Informatics, kuna vitu ambavyo vitabadilika kwenye maisha yako. Na kuanzia sasa hivi vimeshaanza kubadilika. Kwani wewe hujioni? Si unajiona? Vishaanza kubadilika. Kwa mazingira pia yanabeba baraka za mtu. Kwa mahali hapa inawezekana ukaja ujitambui tambui, lakini unapozidi kukaa kwenye mazingira ukakaa vizuri na Mungu, ninakwambia kabisa haya mazingira ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mazingira mazuri sana ambayo utaondoka mahali hapa ukiwa mtu mkubwa uliyenolewa. Kwa sababu sasa hivi ukubwa ulionao ambao nimeusema na uona ndani yenu bado hujanolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu kila mtu ni kama panga, ili liwe kali likate vizuri hadi kunolewa. Kwa wewe tayari ni panga, lakini unahitaji kunolewa vizuri ili uweze kukata, yani ule ukuu ulioko ndani yako uweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mambo yaliyoko, nataka niongelee tu vitu viwili Ingawa kuna vitu vingi, nataka kuongelea vitu viwili. Cha kwanza ni swala la urafiki. Cha kwanza ni swala la urafiki. Ni nani hapa ana marafiki? Kila mtu ana marafiki. Ni nani ambaye anahitaji marafiki wapya? Kwa hiyo mikono imeanza kushuka. Ni nani ambaye ana marafiki waaminifu? Kwa hiyo unaona kwamba idadi yazidi kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu hapa hawataki kumbe marafiki wapya. Aha, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu kwenye maisha anahitaji marafiki. Hata Osama bin Laden alikuwa anahitaji marafiki na alikuwa na marafiki. Gaidi yoyote yule ambaye anaitishia dunia ana marafiki, na kila mtu anahitaji marafiki. Tofauti inayokuja ni aina ya marafiki ambao tunakuwa nao, ndio tofauti inayokuwepo. Kila mtu anakuwa na marafiki yeyote yule, hata umkemea kwamba ana dhambi ya kiasi gani, ana marafiki. Aanzishe jumuiya namna fulani hivi ya kulipotosha neno la Mungu, lazima atakuwa na marafiki. Yesu alisema hata palipo na mzoga ndipo tai hukusanyikapo. Kwa kila sehemu, haijalishi ni mazingira namna gani, kuna marafiki. Na hata wewe ulipotoka, inawezekana wao marafiki ambao umenyoshea labda ni wa Facebook. Lakini hata ukiwa Facebook lazima bado kila mara unakuwa na shauku ya kuongeza marafiki. Yaani unapoona friend request za kuwa nyingi, na unaanza kujionaona kwamba kumbe mimi naye naonekana, watu wananiomba urafiki. Kwa inawezekana hujanyoosha labda kwa sababu bado hujafahamiana na watu. Kwa hiyo una hofu fulani ya kwamba nimchukue nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kwenye eneo la urafiki ni eneo zuri sana ambalo linahitaji pia umakini mkubwa sana. Nitakupatia kisa kimoja. Kulikuwa kuna mama fulani ambaye alikuwa anaishi maisha ya upweke kwenye kijiji fulani. Sasa siku moja huyo mama kipindi anatoka kusenya kuni zake kwa sababu ya ule upweke, alikutana na chatu mdogo barabarani. Alipokutana na ule chatu mdogo barabarani, akaamua amchukue yule chatu. Akamchukua yule chatu, akaenda naye nyumbani kwake. Nyumbani kwake akaanza kuishi na yule chatu vizuri kama mifugo wanavyoishi na paka. Akaanza kumfuga vizuri, anamlisha vizuri, analala naye. Siku zikaenda, siku zikarudi, siku zikaenda, siku zikarudi. Kwa baada ya muda yule chatu akawa mkubwa. Akawa mkubwa kabisa, mnene kabisa, ananawiri kwa sababu ya vyakula ambavyo yule mama alikuwa anampatia. Baada ya siku kadhaa kupita, yule chatu akaanza ku lose appetite. Tunaelewana tunaposema appetite au umeacha biology? Hamu ya kula. Kwa baada ya muda yule chatu akaanza kupoteza hamu ya kula. Na kwa sababu alipoteza hamu ya kula, yule mama naye alianza kupata ndani yake huzuni, kwa sababu ndiye aliyekuwa wa karibu ambaye anamuona, kwa sababu alikuwa ni mpweke sana kwa kile kijiji alichokuwa anaishi. Kwa na yule mama naye akaanza kukonda ndani yake. Kila njia aliyokuwa anafanya bado haikuweza kusaidia. Anabadilisha muda fulani, anaweka Royco mchuzi mix, lakini bado chatu wale. Wakilala naye muda wa usiku, chatu anamsogelea sana vizuri, karibu, anamkumbatia vizuri. Sasa yule mama akawa anahisi ya kwamba huyu chatu kuna kitu anataka kuniambia, lakini sema tu hajui lugha za wanadamu. Sasa mama akaanza kutafuta interpretation nzuri ya huyu chatu ni ipi. Kwa hiyo akaenda kwa daktari wa mifugo, wa wanyama. Akaenda akamuelezea system nzima tangu alipokutana naye, alipoanza kumfuga na maendeleo yake hadi siku hiyo alipobadilika. Kwa yule daktari wa wanyama akamsikiliza vizuri, akamsikiliza vizuri, alafu sasa akamkaribisha vizuri, akamwambia tukae tuongee. Walipokaa yule daktari akamwambia, mama,